Kuna namna ambavyo umetazama mchezo wa leo, labda pengine unakupa dira gani kuelekea msimu ujao?
Mimi nasema Simba ni ile ile. Simba hawabadiliki jina wala habadiliki kabila. Simba taendelea kuinda kila kunapoitwa usiku, kunapoitwa mchana. Tunamaliza ligi kwa vifurushi vyetu 3G, 4G, 3G. Tukimaliza tutakutana msimu ujao, na msimu hauko mbali. Kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Tutakutana mwezi wa 8 kwenye ligi. Sawa? Simba wanasajili kimya kimya, wengine wanaenda kupiga picha na mama za wachezaji. Hatumsajili mama wa mchezaji, tunasajili mchezaji. Leo hii tumemuuza midfield maestro, left footer, Lali Bwali ya pasi rula. Timu kubwa imekwenda kumchukua Lali, wanakwenda kuitangaza Simba. Leo hii mtu anaifunga Simba, alafu tunakutana Gwambina Lonji kwenye Twanga Pepeta. Wapi na wapi? Mpira, biashara. Kwa hiyo leo mmemwona Kiberenge Peter Banda anatembea yule. Tuendelee kumpa muda Peter Banda, tuendelee kumpa, yani mtasikia kesho Peter Banda kaitwa Real Madrid.
Sawa sawa.
Si ndio Simba?
Sawa sawa.
Si ndio Simba? Kama tumeleta kocha katoka Madrid, sembuse kwenda Peter Banda Madrid, tutakuja kuuza.
Sawa sawa.
Kesho mtamsikia Manula kauzwa Galatasaray.
Mara utasikia yuko hapa.
Mara utasikia sijui kaenda wapi. Si tunauza. Leo kasimama Beno, watu hawajauliza Manula yuko wapi. Kuna golikipa namba 3 alisalimu hatari nusu na robo.
Sawa sawa.
Simba imekamilika kila idara.
Sawa sawa.
Niwaambie tu wana Simba, tumeteleza mwaka huu. Kuteleza sio kuanguka. Waacheni nao wafurahi mwaka huu, wameumia sana.
Wanasema back to back miaka 6 mfululizo.
Baki tubaki, watachelewa sana kufika.
Miaka 6 mfululizo wanasema.
Mi mwanangu kamaliza la 7, anaingia form 5 ndio amesikia eti Yanga bingwa. Huoni kitu cha ajabu hicho? Kwa hiyo na
Sakho ni moja ya mchezaji tegemezi sana katika timu ya Simba. Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema kuwa Sakho ni kwenu tu ndo anaonekana kuwa ni mchezaji mmoja mkubwa sana, ila kwa wao ni ana namba, akienda pale ana namba.
sawa sawa, umeshasema wao, wao umeshasema wao, wao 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 utopolo, ndio maana wanajiita wao.
Unazungumzaje kauli hiyo?
Sawa sawa.
Sawa. Sakho leo alikuwa anamaliza kilomita, ametoka Morogoro kaenda Arusha, ametoka Arusha karudi Dodoma, katoka Dodoma kaenda, anavyo hajapoteza mpira. Dogo kaumia. Kuna mwandishi mmoja, sijui mwandishi yule, sijui daktari, ali kidogo wamng'oe meno.
Sawa sawa.
Ameenda kumluka mtu yule mtoto, yani ananikumbusha mambo ya Rui Miquissone. Unafahamu kuna nyewe akina mama mnatengeneza zile popcorn zinavyoruka ruka zile.
Sawa sawa.
Hatari ndio kama kisako kimeenda huku, unafahamu chawa akiwa kwenye kiuno anavyohangaika. Leo nampa jina Papa Osman Sakho, mimi namuita chawa, kile kiroboto. Yani kiroboto kikuingia kwenye kuku kinahangaika huku huku, kale kasako kale kaanza kamenipigia goli. Najua kesho Jumatatu nikiingia benki yoyote, jamani, mlilo goli la Sakho napewa mkopo, na shida na hela. Acheni nyie. Peter Banda anatembea, anacheza mpira wa Ulaya, anakwambia twende, anayabeba mejito, anakwambia twendeni. Peter Banda anakimbia. Kesho kesho kutwa ukimuuliza mtoto Peter Banda anakwambia mbona kama ni mtoto mdogo. Lakini tuendelee kuwapa muda wana Simba, tuendelee kukaa vizuri.
Sawa sawa.
Simba iko vizuri, tukutane kimataifa.
Sawa sawa. Kuna tetesi za Luis Jose Miquissone kurudi kwa mkopo Simba. Vipi mnazipokeaje mashabiki?
Hilo tetesi nyie semeni, Lui anarudi. Yaani kuna watu wakisikia Lui Miquissone anarudi, matumbo ya kushika. Lui Miquissone anarudi, tuambie tu ukweli, atarudi. Tunasema Lui Miquissone back to home.
Yeah.
Anarudi nyumbani. Sasa huku Papa Osman Sakho, huku Miquissone, pale katikati unamweka mtu mmoja limetoka Zambia huko linaitwa Moses Phiri, litakufa jitu asubuhi asubuhi na mapema.
Wanasema anaweza akarejea lakini asiwe na makali kama ya Chama sasa hivi.
Nani? Nani?
Makali ya Chama sio kama yale ya mwanzo aliondoka nayo.
Ya Lui Miquissone asingekuwa anacheza kikosi cha Ahli. Ogopa sana mtu anaingia kikosi cha kwanza cha Ahli, mabingwa wa Afrika zaidi ya mara 3 mfululizo, alafu mwanaume anacheza na amepiga goli akiwa Ahli. Sasa ye Lui Miquissone akirudi hapa, kuna mabeki wataomba po, kuna mabeki watashikwa na misuli. Tukutane msimu ujao, tukutane msimu ujao.
Pamoja sana bosi wangu. Fresh sana.